Leo halmashauri ya manispaa ya Kinondoni imeketi kupitia baraza la madiwani ambapo wamejadili mambo mbalimbali ikiwemo juu ya makusudio ya upitishwaji wa sheria ya kuwadhibiti wafanyabiashara wa vyuma chakavu, huku ikitolewa mfano maeneo ya Tandale ambapo imebainishwa kwamba hata njia za watembea kwa miguu zimekuwa ngumu kupitika kutokana na wafanyabiashara hao kukata vyuma na wengine kuuza magari chakavu. Mbali na hilo, pia imezungumziwa kusudio la kupitishwa kwa sheria ya kuwatoza ushuru wale wote wanaomiliki swimming pool ama mabwawa ya kuogelea. Mimi naitwa Mika Ndaba na hiki ndicho ambacho kimejadiliwa kwa siku ya leo ndani ya kikao cha baraza hilo.
Lakini sheria imekaa kimya kuhusu swimming pool. Sisi hatuchaji chochote. Unajua, unapomchaji mtu kwamba analipia ile swimming pool ambayo anaifanya pale kwake, utamtengenezea pia na masharti ya kuwa na ile swimming pool. Anafuata vipi sheria, taratibu, uokoaji unakuwaje na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo eneo la swimming pool mpaka sasa hivi sisi Kinondoni tulikuwa tuko kimya, hatujakiona kama ni chanzo cha mapato. Lakini leo ukienda huko Kunduchi ni biashara kubwa, ukienda mahotelini huko ni biashara kubwa na watu wanalipa fedha nyingi, lakini serikali haina chochote, kama halmashauri haina chochote inachopata. Kwa hiyo ni moja ya chanzo ambacho tumekiweka kiko humu, ambacho tunataka sasa tukitungie sheria kwanza kitambulike kwamba ni chanzo kipo, kinaweza kikaingiza fedha, lakini vile vile wale watakapokuwa wanakosea sasa tutakuwa tunajua tunawabana katika kifungu gani cha sheria. Hebu angalieni mji wetu ulivyoharibika sasa hivi. Mimi sisemi Kinondoni, twendeni tuseme Dar es Salaam nzima. Sasa hivi kuna biashara ya vyuma chakavu. Afande yupo hapo anayemwakilisha RPC atakubaliana na mimi. Yapo baadhi ya magari ya wizi huwa wanayapata kupitia kwenye biashara ya vyuma chakavu. Kila mtu sasa hivi nendeni mkaiangalie kata ya Tandale kuanzia mwanzo wa barabara mpaka mwisho wa barabara. Hatujui ni nani aliwaita wale wananchi akawaambia eneo hili la Tandale, kata hii ya Tandale ndio kata ya kuuza magari mabovu, kuanzia mkono wa kulia mpaka mkono wa kushoto wa barabara. Kisingizio ni uuzaji wa vyuma chakavu. Lakini kupitia vyuma chakavu kuna mambo mengi yanafanyika. Kwanza, wamechafua maeneo yetu. Maeneo ya watembea kwa miguu sasa hivi hakuna kwenye ile barabara, kote ni magari mabovu. Mengine ni magari mabovu kweli, mengine ni mabovu ya kutengenezwa, mengine ni ya wizi, yanawibwa huko sehemu mbalimbali, yanakuja yanakatwa pale. Wewe ukitaka kitu utakipata Tandale. Lakini biashara hii imeingia sasa mpaka kwenye mitaa yetu. Nendeni kwenye baadhi ya mitaa yetu hakufikiki. Mimi natolea mfano kwangu kwenye kata ya Mwananyamala. Nenda maeneo ya pale Kinondoni Quarters mpaka shule ya msingi Kinondoni, sekondari ya Kambangwa, maeneo ya watu walemavu kote ni mavyuma machakavu. Wanasema wanaleta, wanauza, si wanauza, lakini kila siku yanaendelea kujaa na hatuoni kutoka labda kupelekwa kwenda kuyayushwa kuwa nondo na kadhalika na kadhalika. Sasa tunasema kuna siku moto unaweza ukalipuka kupitia haya magari, inaweza ikawa ni janga. Lakini je, hawa wananchi tunawaruhusu? Afisa biashara amewaruhusu kufanya biashara ile kwenye nyumba zao? Afisa mazingira amewaruhusu, ama TARURA anayesimamia barabara amewaruhusu watu kufanya biashara ile pale? Sasa wakati mwingine unataka kuwapiga faini, unataka kuwashtaki, lakini sheria imekaa kimya, kwa sababu ni biashara ambayo imeanza wakati sheria haipo. Sasa lazima tuweke sheria ili tunaposema tunafanya operation ya kuwaondoa hawa ambao wameweka magari mabovu, tujue tunatumia kifungu cha sheria namba fulani, badala kuwa na sheria ya kubambikiza. Sasa hivi unaweza kusema utatumia sheria ya NEMC ya mazingira, utamtoza mtu faini, wakati mwingine inawezekana ukawa unamuonea. Tutengeneze zile sheria ambazo zitakuwa ni za halmashauri. Tukizitengeneza hizo, watu wakapigwa faini mara moja mara mbili, mwisho tutafika mahala tutasema kama tunakubali biashara hii ipo na ipo kwa mujibu wa sheria, tunaidhibiti vipi? Lazima tuwatengee eneo ambalo watakwenda na sio kujikuamua tu. Mtu anaamka asubuhi anasema mimi nimeamua nakata vyuma chakavu hapa, anaziba barabara. Mambo ya namna hiyo hayakubaliki.